Tuangazia mema yalo na faida, kheri imetuletea yote yalo ya ibada. Na sisi twawaombea, na sisi twawaombea, na sisi twawaombea, nao wapate saada, nao wapate saada.
Yangu Muislamu, siku hii ya leo nimependa nikufahamishe mambo manne. Mambo manne haya usikubali hata siku moja yakakupita katika uhai wako wote wa maisha. Jambo la kwanza, usiache kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali, kwa neema anazokufanyia, kwa mabaya kwa mazuri anayokufanyia Mwenyezi Mungu, usiache kumshukuru Allah. Ukawa na tabia ya kusahau neema za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuzuilia kukuzidishia. Lakini ukawa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema anazokupa, bila shaka Mwenyezi Mungu atakuzidishia kama alivyoahidi ndani ya Qur'ani, ndani ya kitabu chake aliposema kwamba la in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru basi mimi nitakuzidishieni hayo mnayoyataka kwangu. Hilo ni jambo la kwanza ndugu yangu, nimependa nikukumbushe na nikuhusie. Na jambo la pili ndugu yangu Muislamu, usighafilike kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya dhikri kwa wingi mchana, usiku, wakati wowote, asubuhi, mchana na jioni. Wewe uwe na sifa na tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu tendo la kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya istighfar kwa wingi, tendo hili huwa linamfurahisha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akasema kwa kulisifia jambo hili, akasema kwamba fadhkuruni adhkurukum, nitajeni kwa wingi nyakati zote, mmelala, mmeamka, wakati wa asubuhi, wakati wa jioni, mkafanya hivyo basi na mimi nitakutajeni mbele ya viumbe vyangu wengine ambao ni bora kwenu. Na jambo la tatu ndugu yangu Muislamu, usiache kumwomba Mwenyezi Mungu maombi yako mbalimbali, sababu una matatizo mengi, tuna matatizo mengi, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Na Mungu anataka tuwe tukimlilia pindi wakati wa raha na wakati wa matatizo, tuwe tukimkimbilia yeye. Na akalisema hili Mwenyezi Mungu kwa kutufahamisha kwamba ud'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitakupeni mnayoniomba, nitakuondoleni matatizo yenu mbalimbali. Jambo la nne ninalokuhusia ndugu yangu Muislamu, usiache kufanya istighfar, usisahau kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikrullah, usisahau kufanya hivyo. Tendo la kufanya hivyo litakusababishia wewe ufaulu maisha yako hapa duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ni katika waja wema wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo la kumfanyia istighfar. Na Mwenyezi Mungu akasema kwa hili jambo la kumfanyia istighfari, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, wala Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu waja wake hali ya kuwa wanamuomba istighfar, wanamuomba msamaha. Mungu anakataa. Sasa mambo manne haya ndugu yangu, nakuomba uyafanyie kazi popote pale utakapokuwa. Allahumma ja'alna minashakirina wadhakirina almustaghfirina da'ina mukhlisina ila Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.